Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala As-Sayyid Muhammad At-Tantawi rahimahullah, la tataqaddamu al-umam bikathrati afradiha wa innama tataqaddamu al-umam بكثرة المتخصصين بالعلم النافع، سواء أكان العلم يتعلق بالهندسة أو بالطب أو بالزراعة أو بالشريعة أو بالدعوة وما إلى ذلك. Tuko katika msiba wa mwalimu wetu, na kama alivyoelezwa na walimu wenzake waliomfahamu waliotangulia kusema hapa, tumeondokewa na mmoja katika mashehe, mmoja katika sababu ya maendeleo ya jamii, Asayid Muhammad At-Tantawi Sheikh Al-Azhar alikuwa na maneno yake akituambia, la tataqaddamu al-umamu bikathrati afradiha, UMMA HAUWEZI KUPIGA hatua za maendeleo kwa sababu ya wingi wao. Kama Kondoa tukitaka maendeleo, hatuwezi kupata maendeleo kwa sababu ya idadi tu ya watu wengi. Akatwambia, wa inna ma tataqaddamu al-umamu bikathrati al-mutakhassisina bil ilmi nafi'an, jamii itapata maendeleo kwa sababu ya kuwa na watu wengi waliotakhassus katika elimu yenye manufaa. Kama jamii itakuwa na watu wengi wenye elimu yenye manufaa, jamii hiyo itapata maendeleo ya dunia na akhira. Na ndivyo alivyokuwa rafiki yangu Sheikh Abdallah Hatha, kana aliman wa imaman wa khatiban wa murshidan. Na akasema Said Muhammad At-Tantawi, sawan kana al-ilmu yataallaqu bil handasa, vyovyote itakavyokuwa, iwe elimu hiyo imetakhasus na uinjinia au bitibi au elimu ya udaktari, tukawa na watu wengi waliosoma elimu ya tiba, au bisharia, au watu waliobobea katika elimu ya sheria, au bidawa, au watu wengi waliobobea katika elimu ya dawa. Kama hawa watu watakuwepo wengi katika eneo, eneo hilo litapata kupiga hatua za maendeleo. Na mimi nitumie lugha tofauti na wenzangu, tumetanguliza mtu muhimu mbele ya Allah. Naogopa kusema tumepoteza mtu, hatujapoteza Sheikh Abdallah, hatujampoteza, bali tumetanguliza mtu muhimu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Nimalize kwa maneno ya Ahmad Ibn Ataillahi Asikandari, alikuwa anatuambia, la tashab man la yanhadhuka halu wala yadulluka ala Allahi maqalu. Sheikh Abdallah alikuwa na tabia nzuri ya kuchagua marafiki ambao marafiki wale watakuwa ni sababu ya yeye kupata manufaa mbele ya Allah. Na ndiyo Sheikh Muhammad Ahmad bin Muhammad Asikandari akituambia hivyo, la tashab man la yanhadhuka halu, usisuhubiane na mtu ambaye hali yake haikuinui chochote, muonekano wake haukupandishi daraja. Lakini Sheikh Abdallah muonekano wake ulikuwa unatupandisha na unatuongezea kitu katika mioyo yetu. Wala yadulluka ala Allahi maqalu, wala usisuhubiane na mtu ambaye maneno yake hayakuongozi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ni mengi ya kuzungumzwa leo, lakini tumetanguliza mtu muhimu, na haya ndio niliyochangia, na Allah mlipe khairi kwa haya ambayo nimezungumza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.